Moja mpaka sasa hivi tupo track namba 8 Awe. Kwanza niwape pongezi kwa namna ambavyo mmevaa t-shirt ambazo ni za Fine Tap, album ya Kayumba. Ninyi wote ni wasanii, hii ni support kubwa na inanipa picha nzuri sana nikiona hivi. Inasema nini ninyi kwenu wenyewe? Mnaweza kusema kitu kidogo?
Cha kwanza kabisa Kayumba ni familia, ni mtu ambaye historia zetu za muziki zimeanza toka huko way back, Mkubwa na Wanawe, chini ya Mkubwa Fella, tulikuwa pamoja, au sio?
Yeah.
Tumesoma kwenye chuo kimoja, Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo yote na yote, kwanza tuna historia nzuri, au sio? Cha pili, namshukuru Mwenyezi Mungu pia, ni wafanyabiashara kwenye sehemu moja. Madistributor wetu, au sio, bwana LVM, tunafanya nao kazi tukiwa pamoja na Kayumba pamoja na madam wetu pale Alma, au sio? So tumejikuta safari yetu ya muziki tunapita kwenye njia moja. Na huwezi kuamini pia hata kwenye hili swala lake la album, tumejikuta mawazo yake na vitu vyetu vinashabiana kwenye wakati mmoja. Akiwa anataka kufanya kitu hichi, maybe kama kuna sehemu yote anahisi kuna swala lolote ile alipo sawa, tulikuwa tunajaribu kuchekiana na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. So tulikuwa tuna historia nzuri kwenye hili swala mpaka kukamilisha hapa. So that's why umeona tumevaa hivi, tumelivaa hili swala kama letu, yani sio kama swala lake peke yake.
Safi sana. Safi sana.
Yes.
Safi sana. Kumaanisha nini?
Yeah.
Ewa, makofi kidogo basi ya MABANTU jamani. Jambo zuri mmefanya. Nataka kidogo tu, kidogo tu. Unataka kusema nini?
Cha kwanza nimpongeze sana ndugu yangu Kayumba kwa uthubutu, kwa sababu si kitu kidogo. Na pia mimi ni mmoja wa watu ambao nilipata bahati kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zilizokuwa katika albamu kabla ya. So nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu akafanya wepesi iende kuwa albamu bora, albamu kubwa, kutangulie na kulinde na kuongoze katika njia sahihi. Na imani safari yetu sote ni hiyo hiyo, so mafanikio yako ni mafanikio yetu sisi sote pia.
Oh yeah, asanteni sana. Na MABANTU hamna album bado.
For sure.
Lini?
Tunaheshimu leo swala la Kayumba kwa sababu tupo kwenye albamu yake, so tumalize hili inshallah. Masuala yetu tutakuja kwenye swala letu na tutaongelea huko. So kwa hapa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuenjoy. Yes. Hivyo ndio.
Haina noma, karibuni sana. Bana ni wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Yeah. MABANTU